Nimekuuliza hivi. Unajua jibu unabidi ufikirie swali vizuri. Unaweza kujibu kumbe umekosea. Au sio bana? Mtu unamkuta pap, haijalishi alikuwa na usafiri gani, haijalishi alikuwa na bajaji au gari, si ndio? Kavunjika hand brake pap, utamsaidiaje huduma ya kwanza kabisa kwa utaalamu?
Da. Huduma ya kwanza
Huduma ya kwanza kabisa unamfanyaje hapo yani?
unaweza kumsaidia kwanza kwa kumchukua kwanza.
Unambeba
Mbeba mtia kwenye chombo chako cha usafiri ukampeleka sehemu kidogo ya hospitali ili apate huduma ya kwanza.
cha usafiri. Hospitali. Kwa huduma ya kwanza kabisa mtu kavunjika, unambeba unampeleka hospitali.
Yeah.
Na unampakia kwenye chombo gani ambacho ni rafiki zaidi?
Yaani rafiki zaidi ni bajaji.
Ni bajaji.
Hapo.
Pale mtu anakuwa comfortable.
Yes sir.
Kwa hiyo mwanangu kwa Yes, inakuwaje mtazamaji wa Nexus TV, jina langu ni lupyana Classic aka Ripota Mchongo, au sio bana? Location bado inasoma Gongo la Mboto, tunazidi kupiga story na washikaji kadha kadha tuweze kujua issue gani ambazo zina happen kipande hiki hapa, si ndio? Tuko na mwanangu hapa, oya mwanangu we, sogea wadau waweze kukuona.
Yes sir.
Mwana, waambie unaitwa nani?
Oh, naitwa Mchongo hapa.
Wa Mchongo?
Wa Mchongo mmoja.
Oh, hatari mwanangu.
Oh, kama kawa.
Au sio?
Yes sir.
Bana wa Mchongo, unajihusisha na issue gani mwanangu?
Mwanangu mimi dereva bajaji.
Dereva bajaji.
Yes sir.
Unapiga issue zako hapa hapa au inakuwaje?
Mwanangu hapa hapa tu mwanangu.
Hapa hapa.
Hapa hapa Longoni Gongo la Mboto.
Longoni Gongo la Mboto.
Yes.
Bana, nauli Longoni Gongo la Mboto bei gani?
Kwa sasa hivi mwanangu, sababu changamoto za mashimo mashimo na mvua mvua hizi, sasa hivi nauli 700 ndugu yangu.
700.
Yes sir.
Lakini unadhani hiyo ni halali au ilibidi mashimo yatengenezwe? Unadhani kipi kina faida? Barabara itengenezwe na nauli ipungue au barabara ibaki hivyo mzidi kupata hela kubwa?
Kikubwa hapa cha msingi yani, kwanza cha kwanza nauli kwanza hivyo hapo hapo, sababu bei ya mafuta imekuwa juu kidogo.
Yeah. Imekuwa juu.
Kwa hiyo nauli 700 ni halali. Alafu isitoshe vile vile changamoto nyingine barabara.
Barabara. Watu warekebishe barabara.
Ndio kikubwa sana. Waki barabara fresh mambo yatakuwa safi.
Bana, mimi naamini kwamba mpaka unapewa una leseni.
Yes, hii hapa ndugu yangu, hii hapa.
Au sio?
Hii hapa.
Bana, jamaa ana leseni kabisa anayo.
Hii hapa mwanangu. Hii hapa mwanangu.
Na mimi naamini kitu kimoja, mpaka unapewa leseni, si ndio? Mpaka unapewa leseni maana yake una akili timamu, hawezi kukupa leseni kama hujitambui, si ndio?
Ni kweli, ni kweli.
Na mimi naamini wewe unajitambua na mnyamwezi fulani ambaye watu wanakutegemea kwa ushauri na nini, si unajua?
Yes sir.
Bana, kuna maswali machache ambayo nataka nikuulize hapa afu tujue kitu gani ambacho unakiwaza, una stress au hauna stress. Utanipiga nitakupiga mwanangu.
Na mwanangu poa poa, hamna tabu.
Twende tu, au sio?
Twende mwanangu.
Haina noma, haina noma mwanangu, haina noma. Tuwezetu tuweze kupata maswali mawili matatu. Umesema unaitwa nani mwanangu?
Wa Mchongo, wa Mchongo.
Wa Mchongo, au sio bana? Bana, wewe unatupita pita zako mtaani na nini, unamkuta mtu kavunjika hand brake, unamsaidia vipi kwa hatua ya kwanza kabisa mtu? Yaani unapika pap, unamsaidia vipi mtu wa kwanza kabisa kavunjika, unamsaidiaje huyo?
Sijakuelewa hapo ndugu yangu, handbrake imevunjika vipi kwanza? Handbrake imevunjikaje?
Yaani mtu kapata ajali, kavunjika hand brake mwanangu, unamsaidiaje? Hatua ya kwanza kabisa mwanangu. Hatua ya kwanza mwanangu.
Ah, mwanangu sijakuelewa kabisa yani. Sijawahi kumwona mtu akuvunjika handbrake. Sijawahi kumwona mtu anavunjika handbrake. Sijawahi kuona hiyo.
Mgeukia huku, unajua watu unavyojibu swali, watu inabidi wakuangalie kule, wadau wale kule.
Sijawahi
Bana, mshikaji anatoa majibu hapa, Mchongo anatoa majibu. Nimekuuliza hivi. Unajua jibu unabidi ufikirie swali vizuri. Unaweza kujibu kumbe umekosea. Au sio bana? Mtu unamkuta pap, haijalishi alikuwa na usafiri gani, haijalishi alikuwa na bajaji au gari, si ndio? Kavunjika hand brake pap, utamsaidiaje huduma ya kwanza kabisa kwa utaalamu?
Da. Huduma ya kwanza
Huduma ya kwanza kabisa unamfanyaje hapo yani?
unaweza kumsaidia kwanza kwa kumchukua kwanza.
Unambeba
Mbeba mtia kwenye chombo chako cha usafiri ukampeleka sehemu kidogo ya hospitali ili apate huduma ya kwanza.
cha usafiri. Hospitali. Kwa huduma ya kwanza kabisa mtu kavunjika, unambeba unampeleka hospitali. Na unampakia kwenye chombo gani ambacho ni rafiki zaidi?
Yaani rafiki zaidi ni bajaji.
Ni bajaji.
Hapo.
Pale mtu anakuwa comfortable.
Yes sir.
Kwa hiyo mwanangu, kwa maono yako mtu kavunjika hand brake chapu, unamchukua uweka kwenye bajaji hospitali.
Ndi brake.
Mwanangu unatisha sana. Hivi tunataka tujiulize, mtu kavunjika hand brake.
Na amini.
Hivi hand brake inakaa sehemu gani kwenye mwili wa binadamu?
Ndi brake. Na hasa hapo ndo pagumu ndugu yangu hapo.
Hapo ndo panachanganya hapo.
Sele mwanangu hapo pagumu hapo.
Da, tayari mwanangu. Kwa hiyo mwanangu unahisi hili swali nimekupiga au umenipiga?
Mwanangu umenipiga.
Nimekupiga. Nimekuchanganya, umejaa kwenye mfumo.
Changanya mwanangu, nimeingia kwenye mfumo wako.
Au sio?
Mwanangu.
Bana, mimi nataka nikupe jibu. Hand brake ni kifaa ambacho kinapatikana kwenye vyombo vya usafiri, si ndio mwanangu?
Ndio maana nikashangaa hapo,
Hand brake inakuwaje hii?
ndio maana nikakuuliza inakuwaje ndio breki kwako kwa binadamu?
Mimi naamini wewe Mnyamwezi na ushawahi kufanya my birthday sijui na nini, si ndio?
Ah, hiyo mwanangu sijakuwa kwa sitamani kabisa yani.
Utamani. Kwa hiyo unapokumbuka mara ya mwisho kuzaliwa lini mwanangu? Kama ufanye birthday inakuwaje? Mara ya mwisho kuzaliwa ilikuwa lini?
Ah, Mwanangu.
Yaani unavyokumbuka kumbuka haraka haraka.
Kaza kwambia hivi mwanangu ile siku ambayo ya kuzaliwa.
Mara ya mwisho lini?
Changanya mpaka nikae niumize kichwa kidogo kwanza.
Ila inaweza kaa kwa mwaka huu, inaweza kaa mwezi wa ngapi unavyofikiria?
Oh, wewe mwanangu wa 12 huo.
Mwezi wa 12. Kwa hiyo mara ya mwisho unavyokumbuka kumbuka, mara ya mwisho wewe kuzaliwa ilikuwa mwezi wa 12.
Wa 12 ndugu yangu. Sawa.
Kwenye tarehe ngapi ngapi hapa ile tu?
Kama mwezi wa kwanza hivi, yani tarehe 1 mwezi wa 12.
Tarehe 1 mwezi wa 12.
Sawa.
Manake leo sijui tarehe ngapi leo. Oa mwanangu, tarehe ngapi hapa?
Leo tarehe 21.
Njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo.
Tarehe 21 mwanangu.
Njoo mwanangu, usiogope.
Sio mwanangu.
Tarehe 21. Kwa hiyo mshikaji alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 12. Mpaka leo ana siku ngapi? Njoo mwanangu, njoo mwanangu. Njoo mwanangu, usiogope. Njoo mwanangu, usiogope mwanangu, njoo mwanangu. Oa mshikaji kazaliwa tarehe 1 mwezi wa 12 mpaka leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 21.
Tarehe 21. Kwa hiyo mpaka leo mwanangu atakuwa na siku ngapi huyu jamaa?
Huyu bwana.
21 au 20?
Huyu ana 21 mpaka sasa hivi.
Ana siku 21. Sasa siku 21 kaota ndevu. Hii inakuwaje hii?
Leo njoo kwanza
Eh bana, hatari sana. Eh bana, hem tuwekee sawa. Wewe mwanangu, mara ya mwisho kuzaliwa itakuwa tarehe ngapi?
Tarehe ya mwisho kuzaliwa?
Mara ya mwisho.
Sina tarehe ya mwisho kuzaliwa. Sina tarehe ya mwisho kuzaliwa.
Eh bana, hatari sana. Unaona mvua imekuja mtazamaji, lakini mshikaji amesema mara ya mwisho kuzaliwa ilikuwa bana, tunaendelea tunakaa kwenye kachuma hapa bana. Bana, mara ya mwisho wewe unasema mara ya mwisho kuzaliwa wewe ilikuwa tarehe ngapi?
Ah, mimi sina tarehe ya mwisho kuzaliwa.
Kwa hiyo mshikaji kajilesi au nimejilesi?
Ah, yule kajilesi bwana.
Kajichanganya. Kajichanganya, nimeruka naye.
Umeruka naye kama kawaida.
Kwa sababu kajua kabisa kakanyaga.
Sana kakimbia hapa. Weka.
Oa, kipindi chetu kinaitwa Wajinga Promax mwanangu.
Au vipi?
Wajinga Promax. Kwa hiyo nahisi mshikaji naye tumemnasa yule.
Kaingia.
Sema una simu kubwa hapo.